Kwenye zao hili ni masoko. Bodi inawajibika kutafuta masoko. Hata watendaji wenu kule kuna mtu mmoja anaitwa afisa masoko. Asiwe afisa masoko wa kukuangalia tu zao leo limeuzwa basi anafurahia, yee, limeuzwa. Hapana, lazima atafute masoko yenye tija kwa mkulima, yanayotoa bei nzuri kwa mkulima. Tunataka tuone hiyo ikisimamiwa na bodi. Zao la korosho likishuka kwa bei zake, tutawauliza bodi. Haya pamoja na majukumu mengine haya, tukiona utendaji wa bodi haukidhi maeneo haya tuliyotamka, msije mkashangaa TBC ikitangaza tunavunja bodi ya korosho kwa sababu ya incompetence. Kwa lazima muwe strict kuhakikisha kwamba kila mnachoplani kinatoa matokeo, na lazima mfuatilie mwenendo wa zao lenu, na kila mmoja lazima ajue hatua kwa hatua ya mwenendo wa zao. Nje ya hapo, bodi hiyo itakuwa haitusaidii. Kama chombo cha serikali tutaiondoa, tutaleta wengine. Kwa kuwa nimeshaeleza haya mambo muhimu, lakini nataka niwakumbushe tu kwamba bodi, mjue kwamba zao lenu hili masoko yake, mfumo wake ukoje. Bodi ya korosho na zao hili la korosho, zao hili linauzwa kwa mfumo wa ushirika huko kwenye masoko yake. Kwa hiyo na nyie lazima mkajifunze ushirika ukoje, na mnaweza kuwaalika maafisa wa ushirika kuja kuwaambia mfumo wa ushirika ukoje, muelewe zao lenu linakwendaje.
Tumepanga mwaka huu tunaanza pilot ya kwanza katika chama cha TANECU kuanza kubangua tani 2500. Tumeshafanya utaratibu na benki ya CRDB na tumekubaliana chama cha TAMCU na chenyewe tutafanya utaratibu huo huo kwenye msimu ujao. Tutaanza kutenga fedha kwa ajili ya kuweka kiwanda cha kuchakata tani 2500. Chama cha Runali tumechukua tani 2500 kwa maana ya market trend zilivyo na kuanzisha mahali ambapo vyama hivi havitopata hasara ya kibiashara. Kwa hiyo Runali itakuwa na factory processing yake ya tani 2500. TANECU ndio wataanza, watafuatia TAMCU, Runali, Lindi, Mwambao. Vyama vyote hivi vitakuwa na processing plant zao za kubangua korosho za tani 2500 katika malengo tuliyojiwekea ya pamoja. Lakini kwa kuwa mara zote korosho za mkoa wa Pwani zimekuwa zinakumbwa na changamoto nyingi, pamoja na hatua hizi za muda mfupi, long term plan tuliojiwekea msimu wa 23, Mwenyezi Mungu akitujalia, vyama vyote vinaanzisha joint enterprise na watafunga factory kubwa ya kuzalisha, ya kuchakata korosho za Pwani pale ambapo zinakosa soko. Na tumejiwekea lengo mkoa wa Pwani watakuwa na kiwanda kikubwa cha kuweza kuchakata tani 20,000. Tunatumia collateral management system ambayo tutakayoiendeshea kuweza kupata financing ya huu